Hii tabia hawa viongozi ndio imefanya Wakenya wamechoka na wao, ndiposa imefanya Wakenya pia wamekuwa na roho ngumu kuhusu hawa viongozi, Bwana Spika. Bwana Spika, juzi nilikuwa natembea mahali nikasikia watu wakiomba wakisema kuwa ingekuwa ni vizuri Mungu pia hawa viongozi wote angewapiga na radi kukuja na viongozi wale wazuri. Asante sana Bwana Spika. Nikiwa niko katika maeneo ya Changamwe hapa, ambapo hapa nafikiri ndio bunge kubwa zaidi Mombasa hii. Hili ni bunge Mombasa hii, hata Kenya hii nafikiri tuko among yale mabunge ambayo yanatambulika katika jamhuri yetu ya Kenya hii. Bwana Spika, ningependa hasa kuchangia kuhusu kwa nini Wakenya wameonekana wako na hamaki kubwa sana kwa hawa viongozi na inaonekana ni kama kuwa Wakenya kuwa wamekosa utu. Bwana Spika, Wakenya ni watu wazuri sana, ni watu wenye upendo. Sisi kama makabila yote hatuangalii makabila, tunajua tu kupendana namna hiyo. Lakini haswa kile kinachotokea hivi sasa inaonekana kuwa ni kama Wakenya wameamua kuchukia viongozi. Si eti vile wameamua kuchukia viongozi, ni kuwa hawa viongozi wenyewe ni kama kuwa wamejiweka katika madaraja mengine. Yaani hawa viongozi ni kama kuwa wamefanya hii nchi kuwa kama shamba la wanyama. Kwa nini nasema namna hiyo? Bwana Spika, imekuwa ni shamba la wanyama kwa sababu imeonekana hivi juzi dhahiri kabisa. Wakati kuna kiongozi ambaye ni mheshimiwa anazikwa upande huu, viongozi wote wamemiminika wakaenda huko. Lakini kule kwingine, kwa maana ni mwananchi wa kawaida anazikwa, hakuna kiongozi alikuwa. Imeonekana. Bwana Spika, pia ilionekana kuwa kiongozi mmoja amekufa. Haikuchukua hata siku ngapi tukasikia tayari wameshikwa, lakini hawa wengine ni kama kuwa wamekufa lakini hakuna mtu anashughulika. Yaani hii Kenya imewekwa ni kama kuwa kuna wanyama wenye manufaa zaidi na wengine si wanyama wenye manufaa. Kwa hivyo Bwana Spika, hawa wanyama ambao wanaonekana hawana manufaa katika hii nchi ya taifa wameungana pamoja na wameamua kuwa kama pamoja kama wale wanyama ambao wanaona kuwa wamedharauliwa na kuwekwa chini na hawa viongozi. Na wale viongozi wamekaa kule juu kama wanyama wale ambao wana faida Kenya hii. Jambo la pili, Bwana Spika, Waswahili wanasema mjinga kierevuka mwerevu ako mashakani. Bwana Spika, Wakenya wamekuja wakagundua kuwa huwa hawana viongozi, wako tu na wanasiasa. Bwana Spika, hawa wanasiasa ambao nawasema wanasiasa wanakujaga na ahadi nyingi za kupromise hawa Wakenya wa kawaida asifu wanaenda mbinguni, na wanapoingia katika huu uongozi Wakenya wamekuja gundua kuwa hao huwa ni waezi, kazi yao kule ni kupora pesa. Lakini kunapokuja wakati wanapotaka hivi viti ni kama kuwa na promise Wakenya kuwa watakuwa ni viongozi wazuri. Kwa mfano Bwana Spika, juzi kulipatikana na gavana moja kule Kiambu, akaonekana kuna pesa zingine ameficha kwa nyumba, zingine kwa gari anayotembelea, na zote ni pesa za mtoza ushuru. Mimi nikajiuliza, kama huyo gavana aliamua kuchukua pesa kama hizi, inamaanisha Kiambu mahali anako ile eneo anawakilisha, inamaanisha kule hakuna mtu mwenye shida, inamaanisha hospitali kuna madawa mpaka pesa zikawa ziko extra, zingine pia anaweza fanya vile anavyotaka. Kwa hivyo Bwana Spika, hii tabia hawa viongozi ndio imefanya Wakenya wamechoka na wao, ndiposa imefanya Wakenya pia wamekuwa na roho ngumu kuhusu hawa viongozi, Bwana Spika. Bwana Spika, juzi nilikuwa natembea mahali nikasikia watu wakiomba wakisema kuwa ingekuwa ni vizuri Mungu pia hawa viongozi wote angewapiga na radi kukuja na viongozi wale wazuri. Asante Bwana Spika.
Habari zenu wanabunge. Habari zenu wanabunge. Nafikiri mada ambayo imepelekwa pale ilikuwa ni nzuri sana. Number one, kwa nini viongozi wa Kenya hawaheshimiwi? Na number two, performance of the government or performance of the president currently. Nataka nieleweke vizuri ya kwamba Mkenya ambaye yuko hapa na ambaye anajielewa, kuna tofauti ya kujielewa na kuwa katika hali ya ulimbukeni.
Limbukeni yule mtu ajielewi, lakini yule mtu ambaye anajielewa anajua mahali ambao tulikuwa, mahali tuko na mahali Ruto anatupeleka. Hakuna mtu ambaye ajui, yule ambaye amesoma. Nashukuru kwa sababu Mr. Speaker, wazazi wetu walitolea fees, sisi tukasoma vizuri sana. Mr. Speaker, nataka tuelewane vizuri. Mr. Speaker, wakati swali inaulizwa hivyo performance ya president iko namna gani, kila mtu yote anajua what happened. Ni kitu gani ambayo inaendelea. Tuko karibu miaka 2 down to the election. Tunaenda katika election sahi. Ni kitu gani sahi ambayo tuko hapa tunaweza sema kwamba the government has done? What we have seen ni vitu ambavyo zilikuwa inaitwa major scandals kama the sale of airport ambayo ilikuwa pale, ambayo ni mkataba ulikuwa umeunganishwa vizuri na umewekwa kabisa. Na Mr. Speaker, tulipokuwa tunaulizwa tukaulizwa tukaambiwa kwamba inauzwa kwa sababu the parastatal itself is not performing. Nataka kuuliza hivi Mr. Speaker, katika Kenya vile tulivyo hivi, ni profesa gani ama daktari ama engineer ambaye tuko naye hapa, tumeketi naye hapa, ambaye tumeketi hapa ambaye yuko si all the big brains, akili zote ambayo ni nzuri, ambazo ziko sharp, zote huwa ziko katika serikali. Sasa kama professors wako katika government, engineers wako katika government, madoctors wako katika government, na hatuna engineer ambayo yuko hapa, entity ya government inaweza kuwa namna gani? Nataka kuambia kwa nini what has happened. Ili kitu ambacho imeangalia. Angalia ni kina gani ambao anaita madirectors ambao wana head zile institutions, ndio ujue kwa nini serikali imeenda chini. Huwezi kuchagua government alafu kuweka friends. Una feel Mr. Ruto ameweka government, amejaza government na lot of rubbish, garbage kwa government. Garbage kwa government. People of mwambia wana underperform. Kwa nini entity ya government isiende chini? Nataka kusema hivi Mr. Speaker. We saw wakati tulikuwa hapa Mombasa tulikuwa na Mr. nani, Mkisia anaitwa nani? Nani alikuwa anaitwa nani huyu? Alikuwa anaitwa nani huyu? Alikuwa government. Ha? Ha?
Kwa media wana mzee. Kama hujui wachana kae chini.
Kidogo kidogo, si Shonguma. Nasema hivi. Sema ndugu. Nasema hivi Mr. Speaker. Tumeona wa Kenya hapa Kenya kuna watu ambao wanaweza perform na wanaweza fanya kazi vizuri sana. Si kwa sababu ati entities za government zinaanguka ama government ina underperform, ni kwa sababu ya kwamba wale ambao wamewekwa pale ni unqualified. There are so people, kuna watu wengi sana ambao wako qualified ambao wako hapo nje hawakuchaguliwa katika ninio, hawakuwa katika zile nini za government. And that is why when we are talking about performance of the government tunasema imeenda chini na tunajua mahali ambayo inaenda. Hakuna mahali ingine, hakuna mtu ambaye hajui mahali ambayo inaenda. Last year, the last government ambayo ikitoka uhuru, wamama walikuwa na kitu ambayo ilikuwa inaitwa Linda Mama, walikuwa na zao shuleni katika hospitali bure. Sasa wazazi sasa wanazao wanakufa katika hospitali sasa. Ha? NHIF hakuna. Hii nyingine inaitwa nini? Si shi, si sha, si shu, haifanyi kazi. Ile Linda Mama imeondolewa. Fees watoto shuleni imekatwa. Kazi zimeenda chini. Wafanyikazi ndio hao wanakatwa pesa mpaka ukiangalia ile payslip unaamua hata kutoka katika kazi yenyewe. Alafu unaniambia kuna nini, kuna performance. Which kind of offense are we talking about? Ni kwamba we have seen kitu ambacho inaitwa nini? Misinterpretation of the funds ya government na mismanagement of the country. Kwa hivyo saa hii Wakenya hawa walioko hapa tusidanganyane. Tunajua kwamba tunaenda katika election, next election. Tunaomba Mungu tukifika pale Wakenya hawa wasishawishiwe na pesa ambayo imetolewa katika mfuko yao, ambayo imenyang'anywa wewe ukakosa kufanya kazi, ukafutwa katika kazi, mtoto wako akasa kusoma, ukapewa uende ukachagua mtu ambaye hafai. We want to take somebody ambaye yuko qualified apeleke nchi mbele. Asanteni. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. No schedule, no nini. Kila kitu yote iko sawa sawa. Tuko mbele. Sawa sawa.